Ukiangalia mafanikio ya wiki moja na ukitizama safari ya miaka takriban 13, unaweza ukanihadisia nini?
Safari ya miaka 13 ilikuwa tough.
Ilikuwa tough. Unamaanisha nini ukisema ilikuwa tough?
Ugumu wake ulikuwa ni kwamba mimi unajua nilipewa bado niko mtoto
Mm,
na nyumbani wengine wanasema ni kutoka kwa mama, lakini baba ni mzima, so haijulikani.
mm,
Wengine wanasema labda, yani huko nyuma wengine wakasema labda umetupiwa na nini na nini, lakini sasa kwa ule utoto
mm, mm,
mwanzo, kwa sababu naweza kusema labda sijui jinsi za utoto nilikuwa na nguvu, nilikuwa naweza kwa sababu mama baada ya kunidiagnose baada ya muda wakanipea dawa, nilikuwa nachukulia Hindu Mandal.
mm, mm,
Kwa hiyo mama akanisimamia kunywa na nini, lakini sasa sekondari
mm,
nikaa mimi binafsi nilikuwa siamini like kwa nini familia nzima haipo, hamna, kwa nini mimi na sijai kufanya kitu chochote, sijai yani ujue nikaa nawaza kwamba nimepata wapi.
mm, mm, mm,
Kwa nilipokuwa sekondari ile curiosity ikawa inaniambia labda siku moja nisimeze siku mbili siku tatu zile dawa za hospitali.
mm, mm, mm,
Kiukweli kwa nikisipomeza
mm. Shughuli yake ilikuwa mm,
nadhoofika, naumwa, yani watajua tu kwamba sasa hivi huyu hatumii dawa.
mm. Hatumii dawa.
Lakini hata wakati nimekuja hapa nilitoka kuumwa, walisema blood infection.
Mm, mm,
Mama mlezi sasa hivi amehamia kikazi Mpanda, alikuwa amekuja kwa ajili ya sikukuu, ndo akasema bwana, nikamwambia nimemsikia dokta huyu na huyu mtandaoni, nishamtafuta mara kadhaa, aliniambia kiasi ni hiki.
mm, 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 mm,
Sasa nipata changamoto kidogo
mm.
kwenye shughuli zangu, kuna watu ninawafanyia kazi lakini hawakunilipa.
Unafanya kazi gani?
Mimi nafanya software development, utengenezaji wa mifumo mbalimbali
Utengenezaji wa mifumo mbalimbali.
ya, lakini pia nafanya electrical auditing.
Mm.
Hadi sasa hivi unaweza.
Nimekutibu kwa siku ngapi?
Naam,
Kipimo kinasema positive, negative.
Hadi sasa hivi. Hii si ni negative ikiwa moja.
Sio ni fundi wa mifumo, unashindwa kujua mstari mmoja au miwili.
Negative.
Kwa hiyo nimekutibu kwa muda wa wiki moja, lakini saini ambayo mimi niliona, ambayo wewe wakati umefika ofisini kwangu hapa,
Ndio,
hali ya mdomo wako ilikuwa mbaya,
ndio, ni kweli.
mdomo wako ulikuwa mbaya, lakini macho yalikuwa yamerudi ndani. Ni tofauti na leo. Leo mdomo uko sawa, lakini macho yako kama binadamu. Sasa mbona unaongea naye? Kawaida yetu mtu akishamaliza mwezi na wiki mbili
Ndio,
anatumia mara moja kwa muda wa miezi mitatu.
sawa,
Sasa wewe kwa kuwa umepata negative kwa muda wa wiki na wewe mwenyewe umenukuu kitu kimoja, lakini nilikuwa na maswali mengi ya kuuliza.
ndio,
Wewe umenukuu kwa nyumbani au mwili wako ulikuwa ukiamka asubuhi lazima ukohoe kiasi kwamba watu wajue bwana fulani ameamka, lakini hilo limepungua kwa asilimia kubwa kiasi kwamba unaamka unapika dawa zako, hakuna mtu anajua kama fulani kaamka.
ndio, ni kweli.
Umesema ni mtaalamu wa mifumo.
Ndio,
Nitakuuliza maswali mawili.
ndio,
Katika safari ya miaka takriban 10 na kadhaa ambayo wewe umeitaja,
Ndio,
nataka uniambie ni miaka mingapi ambayo wewe unaamini kabisa miaka hii mimi nimetumia dawa kwa ufanisi. Hizo dawa ambazo ulikuwa unachukulia wao hospitali gani?
ndio
Mandara. Ni miaka mingapi unajua kabisa hii au mwaka huu katika safari ya miaka 10 na kadhaa, mwaka huu mmoja mimi nimetumia dawa kwa ufanisi? Hilo ndio lilikuwa swali langu la kwanza.
zaidi ya miaka 5.
Miaka 5.
5.
Hii miaka 5 kwa mujibu wa uelewa wako unaamini kabisa umetumia dawa kwa ufanisi.
Ni kweli kabisa.
Katika hii miaka 5 unaweza ukanipa taarifa yote ya mwenendo wa afya yako? Angalau kwa mwaka mmoja unasema kabisa mwaka huu sikuugua A, sikuugua B, sikuugua C, sikuugua hivi, nilikuwa na hali A, na ukiwa ukitumia dawa. Tafadhali.
Kusema na za ukweli, hakuna mwaka ambao sikuugua.
Mm.
Huo ndio uhalisia, kwa sababu nilianza kutumia
Mm.
punde tu nilipomaliza darasa 7 form 1.
Mm. Mm.
Mimi ni first born nyumbani kwa baba, lakini kwa mama mlezi sio first born
Mm. Mm. Mm.
kwa sababu mama yangu alishafariki.
Mm.
Lakini wazazi walisisitiza nikae day
Mm.
shule zangu zote ili waweze kunisimamia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa muda wa miaka yote
Mm.
6 ya shule yangu
Mm. Ungepiga picha kaka au simu hizi unayo hizi simu zenu hizi za kisasa.
ninayo, kwa muda wa miaka 6 ya shule kuanzia form 1 mpaka form 6 nimekuwa ni sababu yani dawa na mezea mezani,
Mm. Mm. Kwa uangalifu.
ehe, kwamba leta dawa meza.
Okay, katika umakini huo walete dawa meza na una meza. Kwa nini ulikuwa unaugua wakati unatumia dawa kwa uadilifu? Na aliyokuwa anakupa dawa alikuwa anatatua vipi changamoto ambazo zilikuwa zinaukabili?
Mara nyingi mama atanipeleka hospitali.
Mm.
Mara nyingi magonjwa niliokuwa nayapata
Mm.
naweza nikayakumbuka. Mara nyingi ni mchafuko wa damu, ndio maana hata ngozi yangu kidogo nilikuwa napata sana vidonda, nikienda mchafuko wa damu wananitibu hivyo, narudi nyumbani. Hata nikikumbuka mitihani yangu ya form 2 nimefanya nikiwa na vidonda almost mikono yote na miguu yote
Ukifanya ukiwa na vidonda mikono yote na miguu yote na ukimeza dawa.
kabisa.
Okay. Unaweza ukaniambia nini? Kwa sababu swali langu naona hujalijibu kiufasaha, naona nisiendelee kuuliza maana sidhani, maana nilikuwa nataka kujua upande wa CD4 zilikuwa zinapanda vipi, upande wa viral load ilikuwa inashuka vipi, lakini nilichokikariri kwako kutokana na mateso uliokuwa unapitia, sidhani kama ulikuwa na taarifa sahihi au ulikuwa nazo, unaweza kuniambia.
Hapana,
Yote tupo kwenye dustbin, yote tupo kwenye dustbin.
taarifa kubwa naweza kusema ambayo labda nilikuwa na kuwa nayo ni kupanda kwa CD4, lakini kwa uchache sana.
Mm. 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 Kwa mfano kwa mwaka mmoja dawa unamezea mezani, kwa maana una hakika ya umezaji wa dawa. CD4 ngapi ilikuwa inaongezeka kwa muda wa mwaka mmoja?
Hapo naweza kusema sikumbuki exactly, lakini hata umemeza dawa CD4 wanasema zimeongezeka, lakini ukipima bado positive.
Mm.
Sababu nilikuwa najaribu baada ya
Positive ni kitu kingine. Positive ni memory, yaani ni kumbukumbu. Positive sio ugonjwa. Positive ni ishara au alama kama mtu huyu aliwahi kupata ABC. Ndio maana neno positive.
Okay.
Lakini ugonjwa, maana ya kula dawa, si unaona wiki umechange, midomo imekaa sawa, macho yamerudi kama binadamu na tumepata negative. Ni tofauti ya dawa uliokuwa unakula na tofauti na dawa hii.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo uko sawa. Sasa nisikuchoshe kwa maswali, nilichokipata unaweza ukanisahihisha, lakini nilivyokuelewa, taarifa sahihi ya afya yako kutoka hospitali husika ulikuwa huna.
Yeah. Mara zote, mara nyingi naweza kusema nilikuwa naenda na mzazi.
Basi mpelekee taarifa, Msigwa amenitibu kwa wiki, lakini ninachokushauri hutofuata ule utaratibu wangu kwa sababu kuu moja. Utaratibu wangu ilikuwa leo uanze kutumia dawa mara hii kwa sababu sikutambui kama mgonjwa,
Sawa sawa.
lakini kwa sababu mwili ulikuwa bado haujawa strong,
Ndio ndio.
fuata utaratibu huo kwa muda wa mwezi mmoja.
Sawa. Sawa sawa.
Kwa dozi kwa muda wa mwezi mmoja na wiki mbili, itakuwa imebakia wiki, nitakupima tena. Tukipata negative, nitakupa miezi
Mitatu.
mitatu ambapo utakuwa unatumia dawa mara hii mara moja.
Mara moja.
Baada ya miezi mitatu ukapata negative, mimi nitakuwa sina sababu ya kuwa na wewe zaidi ya kusalimiana, au tukuite tutengeneze mfumo kama tutauhitaji au kama tunaujua au kusalimiana tu, Msigwa vipi hali yako, safi bwana, unaendeleaje hivyo. Lakini sasa ARV ukila ni mapenzi yako, na mimi sishauri kitu ambacho sina imani nacho. Ni wewe kwa sababu umesema ni msomi,
Nisha
utajua mwenyewe na usomi wako. Kama una swali niulize, kama huna nikutakie.
naweza kusema asante. Na hii niweke huku.
Tupa kwenye dustbin. Siwesha piga picha.
Eh.
Tupa kwenye dustbin.